Mpenzi mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu, hasa katika kipindi cha swali la leo, naomba ukumbuke kwamba hizi ni concepts nakupatia, hizi ni concepts tunapatiana sisi watumishi ili kwamba tuweze kuboresha utendaji katika kazi zetu. Ni concepts. Kwa unakupatia concept, unakaa pamoja nayo, unaitafakari, inakusaidia kujenga uwezo wako katika kutenda kazi. Ujue ni kwa namna gani unatakiwa kutenda kazi ili wewe mwenyewe upate faida kutokana na hiyo kazi, uweze kutenda kazi ili yule ambaye amekuajiri ama serikali ama mtu binafsi, yeye aweze kunufaika vipi, na basi aweze kukuona we ni wa thamani katika utendaji kazi, we ni wa thamani katika kutengeneza faida kwa huyo mtu ambaye amekuajiri. Sasa leo nina swali katika kipindi cha swali la leo linasema hivi: ni kwa namna gani kazi ifanyike kuleta faida katika kapu la Wizara ya Afya? Hii ni Wizara ya Afya tunaongelea hapa, kwamba ni kwa namna gani kazi ifanyike katika wizara kazi ifanyike ili kuleta faida katika kapu la Wizara ya Afya. Unajua, unaweza ukawa unafanya kazi, labda inawezekana hii swali limetolewa na mtu wa afya, inawezekana limetolewa tu na raia tu wa kawaida, lakini anataka kufahamu ni kwa namna gani kazi ifanyike katika Wizara ya Afya ili kuweza kuleta faida katika kapu la wizara. Maana tumeona kwamba utendaji kazi wa watu wa wizara unasababisha ongezeko la faida katika kapu la wizara husika ambao wanaitumikia. Ongezeko la faida ambalo litasababisha wizara iombe serikali kuidhinisha kiwango kikubwa cha mishahara kwa watumishi. Kwa hiyo sasa mtu anauliza, anasema ni kwa namna gani kazi ifanyike kuleta faida katika kapu la Wizara ya Afya. Kwa hiyo haijalishi huyu ni mtu wa Wizara ya Afya, haijalishi ni mtu wa raia mwema, lakini ili swali limeulizwa, huyu mtu anataka kufahamu. Sasa kwa kifupi sana, kazi ifanyike kwa namna gani katika Wizara ya Afya? Kazi ifanyike kizalendo, si katika Wizara ya Afya tu, lakini katika wizara zote. Tukifanya kazi kizalendo, basi wizara tunazozifanyia kazi zitapata faida kubwa, zitapata faida kubwa. Sasa kabla hatujaenda kwenye majibu halisi ya swali, ambapo kwa ufupi nimesema tufanye kazi kizalendo, kwanza tunatakiwa kufahamu angalau kitu kidogo kuhusu nini maana ya uzalendo. Nini maana ya uzalendo? Kwa hiyo naomba uchukue pointi hizi zikusaidie kufahamu nini maana ya neno uzalendo. Naanza kwa kusema hivi. Kuna watu wameajiriwa na serikali lakini hawajui hasa ni kwa nini serikali imeamua kuajiri. Mtu ameajiriwa na serikali lakini hajui kwa nini serikali imeamua kumwajiri. Mwingine anafikiri kwa sababu amesoma ni jukumu ama wajibu wa serikali kumwajiri, na isipomwajiri basi serikali ina makosa. Kwa hiyo mtu anafikiri kwamba ameajiriwa kwa sababu amesoma. Mimi nimesoma bwana, kwa lazima serikali niajiri. Isiponiajiri serikali basi serikali ina makosa. Kwa watu wa namna hiyo wapo na wameajiriwa na serikali. Lakini mtu huyu akiajiriwa, mtu ambaye anahisi kwamba ameajiriwa kwa sababu ni jukumu la serikali kumwajiri, mtu huyu akiajiriwa hatawajibika ipasavyo, maana ana fikra zisizo sahihi juu ya ajira aliyopewa. Ukimwajiri mtu wa namna hiyo hatawajibika ipasavyo kwa sababu hana fikra sahihi au ana fikra zisizo sahihi juu ya ajira ambayo amepewa. Pointi namba 4 inasema mtumishi kama huyo roho haimuumi wala haimuhukumu mambo yasipoenda sawa kazini. Mtu ambaye anaajiriwa kwa sababu anajua ni jukumu la serikali kuniajiri. Mtu wa namna hiyo anapoajiriwa na mambo yasiende sawa kazini, huyo mtu roho haitamhukumu hata kidogo, atajisikia tu sawa. Kwa mfano, kama ni mwalimu, kufeli kwa mwanafunzi hakumsumbui kichwa. Kama ni mwalimu, mtoto amefeli, amepata division 0, amefeli mtihani wa darasa la 7, amefeli mtihani wote darasani, testi, zoezi, yani roho haimuumi, hakimuhusu. Mtu wa namna hiyo. Kama ni askari polisi, mwananchi anapodhurika kwa namna yoyote haimsumbui kichwa. Mtu wa namna hiyo haimsumbui kichwa. Kama ni mtu wa maliasili na utalii, rasilimali zinapokuwa zinaibiwa, zinaporwa, zinahujumiwa, haimsumbui kichwa. Tena inawezekana hata yeye anahusika katika uhujumu wa hizo rasilimali.
Lakini kama ni mtabibu, labda mtu akiumwa ama akifa kwa ugonjwa haimsumbui kichwa. Mtu ambaye ameajiriwa tu kwa sababu anajua ni jukumu la serikali kuniajiri. Mtu wa namna hiyo akiwa anafanya kazi, anafanya kazi bila ufanisi. Kama ni mtu labda wa nishati na madini, kutoroshwa kwa madini, umeme kukatika nchini, kuonekana kwa kukosekana kwa mafuta kwa ajili ya usafirishaji, vyombo vya usafiri, yani hakumsumbui kichwa. Kama ni mtu wa namna hiyo. Lakini kama ni mtu wa kukusanya mapato, mwananchi asipolipa kodi, huyu mtu haimsumbui kichwa. Haimsumbui kichwa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo, mtu ambaye anaajiriwa na serikali ama anaajiriwa na kampuni ama anaajiriwa na mtu yeyote, akiwa na fikra za kwamba ni jukumu la huyu mtu kuniajiri, huyo mtu akiingia kazini hatafanya kazi kwa ufanisi hata siku moja. Sasa point namba 5 inasema, lakini kumbe serikali inakuajiri kwa sababu imekuandaa yenyewe wewe ambaye ni nguvu kazi ya taifa. Serikali ndio maana inakuajiri, imekuajiri kwa sababu imekuandaa yenyewe tangu ukiwa unasoma chekechea, ukaja darasa la kwanza, la saba, ukaenda sekondari, ukaenda chuo kikuu, serikali inahangaikaga nawe, imekuandaa wewe kama nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo inatakiwa ikuajiri ili utumike kufanya kazi katika taifa na kuliletea maendeleo hilo taifa husika. Na hivyo ukiingia kazini ama kwa kuajiriwa ama kwa kujiajiri, ujue unalitumikia taifa lako ambalo ndilo limekuandaa ili kuleta maendeleo katika taifa. Kwa hali hiyo unatakiwa kufanya kazi kizalendo. Uwe ni mkulima, uwe ni mfugaji, unauza duka lako, unafanya machinga, unafanya biashara sokoni, umeajiriwa na kampuni yoyote, umeajiriwa na serikali, katika sekta ya namna yoyote, kwa namna yoyote ambayo unafanya kazi, ujue unalitumikia taifa lako na wewe umeandaliwa na taifa ili ulitumikia. Hata kama ukwenda shule, serikali ama taifa, kuna namna, kuna mchango mkubwa sana ambao inachangia katika wewe kukua katika hayo malezi, kwa amani, kwa afya na kwa namna nyingine nyingi, kupata akili, kupata ufahamu, kupata elimu, yani kuna mambo mengi. Kwa hiyo uwe ni mfugaji, uwe ni mkulima, uwe ni muuza duka, serikali kuna namna kubwa sana ambayo imechangia wewe kuwa salama na kukua na kuweza kufanya hizo shughuli unazozifanya. Kwa hiyo lazima uhakikishe unalitumikia taifa lako kiuzalendo. Unatakiwa kupima hicho unachokifanya. Unafanya biashara ya machinga, unafuga nguruwe, unafuga mbuzi, unafuga chochote, unafuga kuku, una kiwanda chako kidogo nyumbani, unaitumikia serikali, uko katika kampuni binafsi. Kwa namna yoyote unatakiwa kila unachokifanya upime kwamba hiki ninachokifanya hapa hivi kinalipeleka taifa mbele ama kinalirudisha nyuma ama kinalibakiza hapo hapo nilikolikuta. Sasa huo utaitwa uzalendo. Huo utaitwa uzalendo. Sasa nini maana ya uzalendo? Uzalendo ni ile hali ya mtu kuipenda, kuithamini nchi yake na kujitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo mzalendo wa kweli daima huwa anaweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi binafsi. Hiyo ndiyo maana ya uzalendo. Kwa hiyo mtumishi mwenzangu, ufahamu kwamba uzalendo umekaa katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kazi kizalendo ili kuiletea taifa letu faida na maendeleo. Kwa hiyo yule mtu ambaye ameuliza swali kwamba ni kwa namna gani kazi ifanyike kuleta faida katika kapu la Wizara ya Afya, hapo ndiko tunakoanzia. Hapo ndiko tunakoanzia. Fanya kazi kizalendo na kapu la afya litapata faida kubwa kutokana na uzalendo ulionao katika kazi yako. Sasa ili kuweza kupata majibu ya kina kwamba ni kwa namna gani kazi ifanyike kuleta faida katika kapu la Wizara ya Afya, nifuatilie katika kipindi kinachofuata. Hapo ndiko nitakapokuwa naongelea kwamba ni kwa namna gani mtu ambaye anafanya kazi katika Wizara ya Afya afanye kazi kwa namna gani ili kuiletea faida wizara yake, faida ambayo itasababisha aliyekuajiri akupandishie mshahara kufikia ule mshahara unaotaka wewe. Asante sana kwa kunitazama, asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kuuliza maswali ambayo unahisi kwamba unaweza ukayauliza. Nifuatilie kwa kutumia akaunti zangu za YouTube, Instagram, WhatsApp na Facebook. Weka komenti zako kule, subscribe ili kuweza kunifuatilia mara kwa mara ninapokuwa naingiza concept mpya. Maana hapa tunaongelea utendaji kazi wa watumishi na hata wale ambao sio watumishi katika taifa letu ili tupate kuliletea maendeleo. Asante sana kwa kunitazama.